Yes bwana. Wekundu wa Msimbazi washangaza wa Tanzania baada ya kusajili kiungo mshambuliaji toka Senegal aitwa Babacar Sarr. Yaani wamewapiga bao la kisigino na mshahara wake bwana inasemekana ni mnono zaidi. Au bwana ni Simba wekundu wa Msimbazi. Baada ya Simba kulegelega hapo katikati kuonekana haiko vyeda haiko reta, yani kuyumbayumba baada ya kupigwa goli 5 na Yanga African. Sasa Simba yahitaji kujiimarisha zaidi na zaidi, ndio ipo wakaenda kusajili kiungo mchezeshaji, kiungo ambaye akabiki, kiungo ambaye amechezea timu tofauti tofauti ambazo zenye viwango, na pia timu hizo alionyesha ubora wake na kuwa vyede, kuwa oreta na kuonyesha yeye ni zaidi ya na zaidi ya wale wachezaji unaowajua wewe kwamba wamesajiliwa na timu fulani. Huyu kiungo bwana ni mtu ambaye kwanza ana ubora kwenye uchezaji, pia ana pulling, yani ni mtu ambaye akabiki kiwepesi. Yani ukiangalia mechi ambazo the way amecheza akiwa na timu tofauti tofauti huko Senegali, na pia amechezea vilabu tofauti tofauti nje ya Senegali na Senegali pia. Yani ni mchezaji ambaye tayari ana rekodi kubwa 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 ya kucheza mpira, yani ya kuonesha football na pia kuonesha Tanzania tunaweza kusajili wachezaji ambao wana viwango zaidi. Baada ya sasa hivi soka kuwa soka ni biashara kweli. Maana ukizungumzia biashara kweli, manake hata wale ambao wanasajili utopolo sasa hivi wanajitahidi kusajili viwango. Nazungumzia Yanga African hapa, wameonyesha kwamba wapo kwenye ubora, pia wameonyesha usajili wao, na pia bado wanazidi kuonyesha kwamba wale wachezaji ambao wanakuja kuchezea Yanga African. Pia Simba wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, wakamuonesha kiwango kikubwa sana baada ya kupiga bao la kisigino watu wote na kumsajili kiwango huyo hapo bwana Babacar Sarr. Alafu huyo Babacar Sarr bwana ni mchezaji wa Senegal. Huyu jamaa nilipata dondoo zake kidogo, pia niliangalia mchezaji wake, ni kiungo kweli jamani, ambaye akicheza huwa akabiki kwenye uwanja. Ni mchezaji ambaye ana ubora zaidi, labda kiwango chake kije kufa kikiwepo Simba, lakini ni mchezaji mzuri ambaye anatoa pasi na pia anapokea, pia ni mshambuliaji mzuri, pia ana nguvu na pia ana ubora vizuri. Yani ni mtu ambaye hakabiki kirahisi rahisi wala hayumbishi mpira unapokuwa mguuni. Ni mchezaji ambaye yuko katika ubora wake. Nazungumzia mchezaji ambaye yupo na spidi ya kutosha, pia ana pulling ya kutosha. Ni mchezaji ambaye ukimpa pasi huwa hailali sana. Ni mchezaji ambaye anaweza kumminya mtu na kucheza naye vizuri sana. Anaitwa Babacar Sarr kutoka Senegal, ndio mwanangu. Pia inaposemekana ndio Msimbazi wamsajili kwa donge nono sana. Yani nazungumzia ni pesa ndefu. Siwezi kuitaja hapa shilingi ngapi kwa sababu sina uhakika nayo. Nisije kuonekana mbea ambaye sina uhakika naongea vitu ambavyo vina uhakika. Maana mbea siku zote ni mtu anaongea ukweli lakini hajatumwa. Sawa, nimekubali. Lakini nataka niongee umbea ambao una uhakika 100% kwamba ujamaa anadosha shilingi ngapi hapo. Ujamaa amesajiliwa kwenye dirisha dogo mwanangu. Alafu pia leo kuna viongozi walisema kwamba ukijana ambaye anakuja kuchezea Simba kwanza wamemsajili kwa sababu wameangalia ubora wake. Cha pili ambacho wamekiangalia katika kiwango chake, kwanza walianza kuangalia mechi zake kadhaa alizocheza hapo nyuma akiwa katika timu yake na pia akiwa katika timu tofauti anakuwaje. Pia wamegundua kwamba huyu jamaa akikochiwa vizuri anakuwa mtu mmoja mbaya kuliko alivyokuwa kwenye timu yake. Yaani wameona kwamba kwa kocha aliyekuwepo Simba sasa hivi kiwango chake na pia na mchezaji wa huyu ambaye wamemsajili sasa hivi Babacar Sarr, anaonyesha kwamba huyu jamaa akikochiwa na kocha ambaye yuko Simba sasa hivi atakuja kuwa hatari kuliko alivyokuwa anacheza katika timu yake ya Senegal huko nyuma the way.
Yani atakuwa mbaya zaidi na zaidi na zaidi. Pia kwenye uwanja ataonyesha maajabu. Kwa hiyo viongozi wamewaahidi wana Simba, wamewaambia baada ya kuyumba yumba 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 sana, sasa hivi wanaleta vichwa vichwa kweli, na pia wanaonyesha kwamba Simba ni namba moja Tanzania na nje ya Tanzania. Yani wanataka kuonyesha kwamba Tanzania tutawapiga na pia nje ya Tanzania tutawapiga. Nini nazungumzia Kenya watawapiga, Uganda watawapiga. Yani Simba sasa hivi anataka kupiga kiafrika na zaidi ya nje ya Afrika. Yani anazungumzia kwamba tutapiga Afrika na pia tutapiga nje ya Afrika. Kwa hiyo wamesema usajili wa Simba hawasajili kwa Yanga tu, wala hawasajili kwa Mtibwa tu, ila wao wana Simba wanasajili kwa sababu wanataka kucheza yani wapate kombe la Afrika. Yani wazungumze kwamba wanacheza kwa ajili ya Afrika na nje ya Afrika. Yani watacheza kwa sababu ya Tanzania na nchi ambazo tumepakana na Tanzania pia na nje ya Afrika hii ambayo tunazungumzia sijui Waarabu, sijui tunazungumzia Al Ahly ya Waarabu, si nani nani. Sasa tuzungumzie wa Nigeria sasa. Tunataka kuzungumzia kwanza tuna Marekani hapa, tuna Tunisia. Yaani tuzungumzia nchi ambazo the way zinacheza boli kweli. Ndivyo wana Simba wamesema bwana kwamba wanaangalia sasa level kwamba wanataka hata wazungu wakija hapa wakae. Ikija si Manchester ikae, ikija ikae, sijajua hapo. Wanangu wamesema sikia Manchester, Liverpool je? Wasema wanataka wakae hao wote. Yaani kwamba Simba atakayocheza kimataifa sasa hivi. Na ndio maana wanataka kufanya usajili mkubwa ambao utaweza kuwatoa watu wenye viwango zaidi na zaidi, ambavyo viwango vile vitakuja kukua Simba pale. Pia ukikuwa Simba atakosema kwamba hapa Tanzania hatakuwa hakuna timu ambayo itawashika Simba, kwa sababu wanataka kutengeneza timu bora ambayo sio ya kwa ajili ya Tanzania tu kuwapiga. Itapiga Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, si napi, yani Kongo, si inataka kuwapiga wa Kongo, Waarabu, si hao wanaangalia katika level ndogo. Ila lengo ya Simba sasa hivi ni kubase kwenye kucheza soka ambalo linaenda Marekani, yani nje Uingereza huko watu yani wanatembea kwamba tunasema tunacheza na Manchester, tunacheza na Liverpool, tunasema tunacheza na Arsenal. Yani kucheza na viwango vya juu kwamba sio tena Tanzania. Hao ni viongozi wa Simba, sio mimi jamani. Lakini hapo kwenye Manchester nimeguna kidogo, kwenye Liverpool hapo nimeguna kidogo, lakini sijui inawezekana ikawa kwamba inawezekana pia Simba ikafika viwango hivyo. Basi hizo ndo habari za udaku na umbea ambazo zime headline leo, na mimi nikasema Dozen, kwa nini baki na umbea wangu isiwapelekee mashabiki zangu ambao watasikia, alafu itakuwa vyote correct, itakuwa gode gode, itakuwa jenta kabisa. Mimi ndo Dozen kisema nyingine mzungumza na kupuliza sababu sio matunzo salama masemeni. Sulala mapenzi leme hapa ni kwa wewe. Hapo pembeni mwangu kuna neno limeandikwa subscribe. Subscribe, comment, like. Ukicomment inakuwa vyede, ukilike inakuwa vyede, inakuwa vyede kabisa. Hii ni Relax TV, ndo channel namba 1 ya umbea hapa town. Na mimi Dozen King napatikana hapa hapa, sio sehemu nyingine yoyote. Ukinipata hapa unakuwa umenipata Dozen King, Simba nang'ata.